Waziri wa Kilimo, Umwagiliaji, Maliasili na Mifugo Shamata Shaame Khamis amesema Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kupitia wizara yake itahakikisha inashirikiana na taasisi ya TAMAZA kutimiza azma ya upandaji miti nchi nzima Unguja na Pemba ili kuweka mazingira yaliyo bora. Akizindua kampeni ya upandaji miti sambamba na uzinduzi wa taasisi hiyo huko Mnarani Kisonge mjini Zanzibar, amesema hatua hiyo itasaidia kwa kiasi kikubwa azma ya serikali na wizara yake ya kutimiza zoezi la upandaji miti 2,500,000 ifikapo 2025.
Kwamba leo tumekutana hapa kwa dhamira moja kwamba tayari tuna asasi ya kiraia ambayo imetajwa jina lake hapa TAMAZA, na leo TAMAZA wametukutanisha hapa kwa dhamira ya kuja kuizindua shughuli hii ama kazi hii ama jumuiya hii iende kufanya kazi ya wananchi, kazi ya serikali, kazi ya dunia. Kwa kweli leo tunayo furaha kubwa, lakini wakati tumeingia hapa ndani tumeona kwamba tumeweza kushiriki katika matukio mbalimbali. Tukio la kwanza kama ambavyo tumeona tayari tumeshapanda mti. Hiyo ni ishara ya kwanza kuonesha kwamba taasisi hii iko tayari na ina wachapakazi kwa lengo lile ambalo walilolichagua. Nataka nikwambieni tu kwamba asasi za kiraia ni asasi ambazo zimetambuliwa na zimepewa baraka na serikali, na kwa bahati nzuri wanapokuwa wanaomba usajili wa kuanza kufanya kazi ambao watakuwa wameichagua, utaratibu ni kwamba msajili huiandikia barua wizara husika na waziri mwenye dhamana husika ndiyo ana prove kwamba asasi hiyo inaturidhisha ama itafanya kazi hiyo na tunaihitaji kwa wakati huu. Kwa maana hiyo, nataka niseme tu kwamba TAMAZA ni taasisi ya kiraia ambayo tayari imeshapewa baraka na serikali na sasa wanatakiwa wafanye kazi ambayo wameichagua. Lakini Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, niseme kwamba mimi niendelee kumshukuru pia makamu wa pili wa rais. Nimeambiwa kwamba ndio mlezi wa taasisi hii, na mimi naomba niseme kwa sakafu kutoka sakafu ya moyo wangu, taasisi hii ni taasisi ambayo itakwenda kutimiza malengo ya uwepo wao. Hii inamaanisha kwamba Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, itakumbukwa siku ambayo Dr. Mwinyi UWT waliazimisha kutimia kwa miaka 3 ya mafanikio ya Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi tokea kuchaguliwa kwake. Lakini siku ile tulikuwa ni siku ambayo ilikuwa ni siku tafu sana, maana yake ilinyesha mvua, ilikuwa na mambo mengi, lakini mwisho wa siku tukawa tumefanya promise na watu wa TAMAZA uongozi, tukaweza tukutane kwenda kulijadili jambo hili.
Kwa upande wake, Waziri wa Nchi Ofisi ya Makamu wa Kwanza wa Rais Haroub Saidi Suleiman amewataka wananchi kupanda miti na kuitunza ili kutimiza malengo yaliyokusudiwa na kuondokana na matatizo mbalimbali ambayo yanaweza kujitokeza.
Hili ni jambo ambalo mwenye duniani mtapata, lakini na akhera mtapata zaidi. Niwaambie tu kwamba ofisi ya makamu wa kwanza wa rais, kama tulivyowathibitishia kwamba tuko pamoja na nyinyi kuhusu jambo hili, basi kweli tuko pamoja na nyinyi. Lakini jengine, napenda nichukue nafasi hii kuambia maneno mawili tu wananchi wenzangu kwamba kuirudisha Zanzibar ya kijani inawezekana kweli. Tukumbuke wale ambao wapo hapa na wana umri mkubwa kama wangu watakumbuka tulivyoishi sisi tukiwa wadogo. Maeneo yote yetu tulikuwa tunalelewa tunacheza yalikuwa yana miti, yalikuwa yana rangi ya kijani. Tulikuwa tunacheza chini ya mipera, miembe, miti chungu mzima. Na ndio maana tukapata malezi mazuri makubwa, tukawa na heshima, tukawa na afya bora. Sasa tuwatengenezee na watoto wajukuu, vitukuu vyetu hali kama hiyo, ili na wao waje wastarehe.
Mkuu wa Mkoa Mjini Magharibi Idrisa Kitwana Mustafa amesema upandaji wa miti ni utekelezaji mzuri katika makazi ya watu na kuhakikisha zoezi hilo linafanikiwa na kutekelezwa hapa nchini.
Kitendo cha kuwa tunapanda miti ikanyesha mvua ni alafu ikakata, ni dhahiri kwamba Mwenyezi Mungu alikuwa anataka kutuonyesha Kwamba jambo hili tunalolifanya ni sadaka jaria kubwa sana. Baada ya kusha kumshukuru Mwenyezi Mungu, tumshukuru pia, nitumie nafasi hii kumshukuru Rais wetu wa Zanzibar. Yeye ndo steering mkubwa wa jambo hili leo la kauli mbiu hii inayosemwa kwamba Zanzibar ya kijani awamu ya 8 inawezekana. Tunamshukuru sana rais wetu. Na Mheshimiwa Waziri, mimi nataka nikuambie kuonyesha ushuhuda kwamba Mheshimiwa Rais ni muumini wa jambo hili la kuhakikisha mazingira yetu yanakuwa mazuri, tunapanda miti hasa kwenye eneo la mjini. Mjini haikuumbwa kwamba iwe jangwa. Ni juzi tu, wala si siku nyingi, Mheshimiwa Rais alinipeleka China maksudi nikajifunze baadhi ya vitu. Akanambia, hebu nenda mkuu wa mkoa, wewe ndo una mkoa wa dunia, nenda kajifunze vitu gani unaweza ukaziambia manispaa zako, wilaya zako, tuje tufanye. Wakati huu tunatengeneza barabara nzuri, tunatengeneza flyover, tunafanya mambo makubwa mjini, lakini tuhakikishe mji nao unaleta haiba nzuri ya hali ya hewa.
Naye katibu wa Taasisi ya Maendeleo ya Zanzibar Idi Thabit na mwenyekiti Makame Huzar wamesema lengo ni kuunga mkono juhudi za Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa kuifanya Zanzibar iwe katika mandhari nzuri ya rangi ya kijani na kuhakikisha wanaitunza miti hiyo.
Kwa wananchi wote waliohudhuria katika shughuli yetu hii, sisi TAMAZA malengo yetu kama mlivyosikia ambayo yaliposomwa katika risala yetu, tuko tayari kuunga mkono juhudi ya shughuli za maendeleo katika nchi yetu ya Zanzibar, Unguja na Pemba.
Imeundwa na vijana wazalendo waliokuwa kimtazamo na fikra, ambao tunaunga mkono jitihada kubwa za maendeleo zinazoendelea kufanywa na serikali yetu ya awamu ya 8 chini ya uongozi mahiri kabisa Dr. Hussein Ali Mwinyi na mageuzi makubwa ya kimaendeleo yaliyofanyika Unguja na Pemba kwa muda mchache sana. Jambo hili kubwa sana kufanyika nchini, nasi kwa moyo mmoja tukaamua kuungana kwa juhudi hizo kuunga mkono maendeleo kwa kuanzisha kampeni ya upandaji miti ambayo imelenga kupanda miti kwenye maeneo yote ya miradi ya ujenzi yaliyofanywa na Mheshimiwa Rais wetu wa Zanzibar, ili maeneo hayo yawe na haiba nzuri ya kimazingira, kuifanya miradi hii kuzidi kupata mvuto mkubwa kutokana na muonekano wake na haiba.
Taasisi ya Maendeleo ya Zanzibar inatarajia kupanda miti milioni 1 Unguja na Pemba, ambapo kauli mbiu ni awamu ya 8 Zanzibar ya kijani inawezekana. Mtazamaji wa KHD TV, toa maoni yako kuhusiana na video hii. Pia usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Zaituni Bakari, KHD TV, elimu ni hazina yetu.